Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wake Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, leo tutakuwa ni wenye kuendelea na hadithi ya saba, hadithi ya Tamim ad-Dari. Tutasomea leo na Muhammad. Tafadhali.
عن أبي رقية تميم بن أوس الداري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الدين النصيحة.
Sallallahu alayhi wasallam.
قلنا: لمن؟ قال: لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم. رواه مسلم.
Ahsant. Hadithi leo ni hadithi ya saba, an Tamim ad-Dari radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala ad-dinu an-nasiha. Qulna liman? Katika baadhi riwaya imekuja ad-dinu an-nasiha mara tatu. Ad-dinu an-nasiha, ad-dinu an-nasiha, ad-dinu an-nasiha. Qulna liman, na fi baadhi riwaya imekuja qulna liman ya Rasul Allah, qala lillahi wa likitabihi wa lirasulihi wa lia'immati almuslimina wa 'ammatihim. Rawahu Muslim. Arrawi lihadha alhadith huwa Tamim bin Aus ad-Dari. Kama ilivyokuwa ada, tutamwangazia kidogo aliyetusimulia hadithi hii ambaye ni sahabi ajulikana kama Tamim ibn Aus ad-Dari. Yeye jina lake kamil ni Tamim ibn Aus ibn Kharija ibn Saud ibn al-Lakhmi al-Falastini ad-Dar. Na ad-Dar ni nisbatun ila qabila, na kabila yake ni miongoni mwa kabila al-Qahtan. Na utaona katika kunya Abu Ruqayya, na katika darsa iliyopita Abu Nu'man. Katika darsa iliyopita utaona Abu Nu'man. Na tukasema mtu hunasibishwa kwa mamake, kwa mtoto wa kiume, na pia hunasibishwa kwa mtoto wa kike. Na pia saa zingine mtu hunasibishwa kwa hayawani, kwa mnyama. Mathalan Abi Huraira, Abi Huraira nisbatun ila hirra, paka. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwona Abu Huraira akiwa na paka. So kila akimwona yuko na huyo paka akamwambia Abu Huraira. Kwa hivyo nisba inakuwa kwa mtoto wa kiume, mtoto wa kike, bali saa zingine hunasibishwa kwa mnyama kama ilivyokuwa hali ya Abi Hurairata radhiyallahu anhu warda. Kwa hivyo tumejua hadithi Abu Ruqayya. Ni nani huyu Tamim ibn Aus ad-Dari? Huyu ni sahabi ambaye alisilimu mwaka wa 9 wa Hijra, na hujulikana mwaka huu kama Amul Wufud. Amul Wufud. Amul Wufud ni pindi Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuikomboa Makka na kurudi katika mikono yake, watu wakaanza kuingia katika Uislamu kwa wingi, wakawa wanakuja kabila, kundi, wanakuja wageni, wufud. Na miongoni mwa wageni waliokuja ni kabila ya Tamim, walikuja wakiwa ni watu wa 9. Tamim ibn Aus ad-Dari alisilimu pamoja na ndugu yake, walikuwa wakiwa ni watu wa 9. Ndugu yake ajulikana kama Hind ad-Dari, Hind ad-Dari. Na aliposilimu Tamim, yeye alikuwa ametoka Palestine, hujulikana sehemu kama Beit Lahm. Beit Lahm ni mahali inavyosemekana alipozaliwa Nabillahi Isa, kwa lugha ya Kiingereza hujulikana kama Bethlehem, Bethlehem, Beit Lahm, Palestine. Akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha mudhhiruka ala al-ardi kulliha, Allah atakupatia uwezo na atakupatia nguvu juu ya hii ardhi na dini uliyokuja nayo. Fahabli qaryati min Beit Lahm, akaambia Rasulullah, basi nipatie mimi, Allah akikujalia uwe kiongozi, nijalie mji wangu, ile area ninapotoka iwe chini yangu, Beit Lahm.
Qala hiya lak, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwahidi akamwambia hiya lak. Akasema wakataba lahu biha, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwandikia. Miaka ilipoenda, pindi Nabillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipokufa, Abu Bakar akawa khalifa, kisha Umar akawa khalifa, ikaenea daula ya Kiislamu mpaka Falastini au Sham, ikaingia katika mikono ya Umar bin Khattab na daula ya Kiislamu. Tamim ad-Dari radhiyallahu anhu akaja na ile mkataba aliandikiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Waislamu wakipata nguvu, Sham ikiingia katika mikono yao, basi wao watakuwa ni wenye kuchunga au watapewa kuchunga mji huo, ndio itakuwa ni yao, lakini hawana ruhusa ya kuiuza. Fajaa Tamim bilkitabi ila Umar. Ilipoingia dola ya Sham au sehemu ya Palestine chini ya dola ya Kiislamu, akaja na ile kitabu au mkataba aliandikiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umar radhiallahu anhu, kumbe alipokuwa akiandikiwa Tamim alikuwa yuko miaka ya nyuma. Umar akakumbuka yeye mwenyewe hakupinga, akasema ana shahidun dhalika fa amwah, akaambia mimi ni shahidi, nilikuwa niko siku hiyo. Akaambia Beit Lahm itakuwa iko chini yenu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika baadhi riwaya akamwambia laisa laka an tabi', hauna ruhusa ya kuiuza Beit Lahm. Na imekaa chini ya kabila Beit Lahm, Bethlehem, imekaa chini ya familia ya Tamim ad-Dari, lakini ilipokuja daula ya Israel nafikiri imeathirika, na sijui kama mpaka sasa Tamim ad-Dari familia yake bado kama iko chini yao, lakini kabla daula ya Israel walikuwa bado iko chini yao. Katika mambo ambayo tutakayotaja juu ya Tamim ad-Dari radhiyallahu anhu arda, alikuwa ni miongoni mwa sahaba ambao aliohifadhi Qur'an. Alikuwa miongoni mwa sahaba aliohifadhi Qur'ani, bali alikuwa akihitimisha Qur'ani kila wiki. Abil Muhallab anasema wakana Tamim yakhtimu al-Qur'ana fi sab'a, alikuwa akihitimisha Qur'ani kila siku saba. Na hii ndio wirti ya masahaba, walikuwa wakisoma Qur'ani kuanzia Ijumaa wakianza Baqara wakiendelea mpaka Alhamisi wakimaliza Suratun Nas. Kwa hivyo hii ndio sunna, na alhamdulillah nimeona baadhi ya wanafunzi na baadhi ya watu ambao wanaopenda khairi wanafanya sunna hii. Nakumbuka mwaka jana nilikuwa katika group moja ya Sheikh Abdurrashid Sheikh Ali Sufi. Hata jana usiku pia niliona. Jana usiku Ijumaa watu wamekhatimisha. Ijumaa jana walikuwa watu wamekhatimisha. Na ukiwa katika hiyo group unasema nimemaliza, nimemaliza, nimemaliza. Utapewa, ikiwa itapita wiki tatu hujamaliza unatolewa kwa group. Wiki tatu ikiwa hujamaliza unatolewa kwa hiyo group. Kama kuna mtu yataka kuingia katika hiyo group ataniambia, ni ya Sheikh Abdurrashid Sheikh Ali Sufi. Kila siku saba watu wanamaliza Qur'an, na Sheikh mwenyewe yuandika mimi nimemaliza. Kuna siku moja nilimfanyia ziara alipokuja Nairobi, I think ilikuwa ni December, hii December iliyopita, kabla miezi 9 au 10 iliyopita, akawa yuko katika hoteli, Sheikh hakulala na alikuwa na usingizi ajabu. Akawa yuko Suratu Qaf, akasema kaeni tusomeni. Basi akasoma akasoma mpaka akamaliza, akawa yuandika kwa group, nimemaliza na mimi. Na hivi ndio ilivyo sunna ya masahaba, walikuwa wakimaliza Qur'an kila siku saba, na hivi ndio ilivyokuwa hali ya Tamim ad-Dari. Abil Muhallab asema kana Tamim yakhtimu al-Qur'an fi sab'a, alikuwa akimaliza Qur'ani katika hali ya siku saba. Na alikuwa saa zingine Tamim ad-Dari alikisoma Qur'ani yote katika rakaa moja, Qur'ani nzima. Na hii si yeye peke yake, hata Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu alikuwa akisoma. Baadhi ya mashekhe walisema tuliposikia hii kutoka baadhi ya masahaba tukataka kufanya. Miongoni mwao akiwa ni Sheikh al-Asr katika ulama wa zama hii wakubwa, Sheikh Abdul Aziz ibn Baz rahimahullah, akasema nikajaribu na mimi usiku moja rakaa moja nimalize Qur'ani kuanzia Baqara mpaka Suratun Nas. Akafanya.
Kisha baadaye akaambia wanafunzi, mimi mara moja imetosha, sidhani kama nitafanya tena. Kwa hivyo, na hii ndio ilivyokuwa hali ya wanafunzi wa ilmu au watu wenye kupenda khairi. Ukisikia kitu jaribu hata kama ni mara moja. Sunna ya Mtume ikikufikia sallallahu alaihi wasallam, ijaribu hata kama ni mara moja. Na Tamim ad-Dari alikuwa akijulikana kama mtu mwenye ibada sana, swala, dhikr, Quran, kiasi cha kuwa alikuwa akinunua nguo khas ya kuvaa usiku ya Lailatul Qadr. Bali wanasema anna Tamiman akhadha hullatan bi alf, alinunua nguo, mavazi ambaye kima yake, thamani yake ilikuwa imefika alf. Alf bimaana inaweza kuwa ni 1,000 gold piece or 1,000 silver piece, ambaye ni nyingi zama hii ya leo. Katika hali kama hiyo, yalbisuha au yalbasuha fi layla allati turja fiha Lailatul Qadr, alikuwa akiweka hii makhsus, akiona dalili, akiona ishara kwamba ni Lailatul Qadr, alikuwa akitoa akivaa usiku huyo, bali saa zingine alikuwa akitoka nayo kwenda kuswali. Na Anas radhiyallahu anhu asema anna Tamim ad-Dari ishtara ridaan bi 1000 dirham yakhruju fihi ila as-salah, yakhruju fihi ila as-salah, alikuwa akitumia kutoka nayo kwenda kuswali. Na hivi ndio ilivyo mwelekeo ya masahaba. Ikiwa ni siku ya Jum'a lazima uweke nguo makhsus, ni bora. Ikiwa ni siku mathalan ya Eid, ikiwa ni siku mathalan watarajia kuna ishara kwamba ni Lailatul Qadr. Hivi ndio walivyokuwa salafu salih. Kwa hivyo mtu asikuja kuswali Ijumaa na nguo zake za kawaida. Hata kama mtu yuko kazini, waweza kubeba kanzu yako ukaiweka vizuri, ikikaribia swala saa 5:30 waenda, madamu umeoga kabla alfajr au baada alfajr, umeoga ghusl, si lazima uoge tena, watawadha, wavango kanzu yako vizuri na wapaka manukato. Na hivi ndio ilivyokuwa masahaba walivyokuwa ridwanullahi alaihim. Na katika mazuri ya Tamim ad-Dari radhiyallahu anhu, yeye ndo alikuwa awwalu man asraja fil masjid, mtu wa kwanza. Hivi tumekaa baada salat alfajr, kuna mwangaza. Je, mwajua ya kwamba msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam baada salat alfajr kulikuwa hakuna mwangaza, kulikuwa hakuna taa, kwa hivyo ilikuwa ni giza. Mwaka wa kwanza Madina, mwaka wa pili salat alfajr, salat almaghrib, salat alisha. Ndio maana munafiqin walikuwa hawakuji salat alfajr na salat alisha, ni giza, hakuna mtu atajua kama amekuja ama hajakuja. Munafiqin ilikuwa ni hali hiyo, walikuwa hawaji salat alfajr na salat alisha. Ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam akaonya akasema, athqalu salati ala almunafiqin salat alfajr au salat alisha. Swala nzito ya munafiqin ni swala alfajiri na swala ya isha. Kwa nini? Kwa sababu wao wakija kuswali Allah amewasifu. Kwani wakija kuswali yurauna nnas, wao huja msikitini kuwaonesha watu. Sasa ikiwa ni giza, hakuna mtu atajua kama amekuja ama hawaja. Sasa they never used to come. Hivi ndio ilivyokuwa hali ya munafiqin. Sasa mwaka wa 9 Tamim ad-Dari alipokuja, mtu wa kwanza aliyeleta taa ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaleta fikra, akaleta kandili, mtu wa kwanza ni Tamim ad-Dari radhiyallahu anhu wa arda. Aliposilimu alikuja na fikra, alikuja na khairi yake. Kuna hadith mashhur, hadithi al-Jassas au hadithi al-Jassas. Hadithi hii ni kisa ya Tamim ad-Dari alipokuja akataka kusilimu. Yeye alimsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia mnyama mmoja hujulikana kama Jassas, na Tamim ad-Dari ndo sahabi aliyewahi kumwona Masihi Dajjal. Aliyewahi kumwona Masihi Dajjal. Alipotea, walikuwa wako juu ya jahazi baharini, kisha ikaja mawimbi na mvua, boti ikazama, akawa ameshikilia mbao, mawimbi ikambeba mpaka akafika mahali akaonana na mnyanywa, akashtuka, akaambia njoo, waitwa. Alipofika akamwona Masihi Dajjal amefungwa. Kisha Masihi Dajjal akaanza kumuuliza maswali. Je, kuna vipi hali yake? Je, ametokezea mtu anaitwa Muhammad? Je, kuna sehemu fulani maji iko? Kuna mto river fulani aliuliza ipo ama imekauka? Akaambia bado ipo. Akasema siku ikikauka mimi natoka. Na hii river by the way ishakauka, mto huu ushakauka.
Katika area ya Palestine. Mto huu ushakauka. Kwa hivyo Masihi Dajjal anaweza kutokezea anytime. Baadaye akaja Mtume sallam alipomweleza, alafu Mtume sallam akawaita masahaba akawaambia, Tamim, yale ulionieleza mimi waeleze masahaba. Akawaeleza namna alivyokutana na Masihi Dajjal na halivyokuwa. Wakati hauruhusu tuangazie kwa wingi, lakini Tamim ni Dari ni sahabi ambaye aliishi Madina mpaka alipouawa Uthman ibn Affan akahama. Siku Uthman alipouawa alihama Madina radhiyallahu anhu arda. Alikufa mwaka 40, alikufa mwaka 40 wa Hijra, mwaka 40 wa Hijra radhiyallahu anhu arda. Hadha biikhtisar, hii ni kwa mukhtasar ni tarikhi ya Tamim ni Dari radhiyallahu anhu arda. Labda kuna muhadhara nitafanya kesho usiku katika Masjid Salam baada al-Isha au baina al-Maghrib wal-Isha, kesho Jumapili, sio? Tutakuwa na muhadhara, labda nitamzungumzia Tamim ni Dari kwa undani tumfahamu zaidi insha Allah, Mwenyezi Mungu akitupatia uhai na uzima. Tayib, tuje katika hadith. An Abi Ruqayyah Tamim ibn Aus ad-Dari radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala ad-dinu an-nasiha, ad-dinu an-nasiha, ad-dinu an-nasiha. Hadithi hii hujulikana kama hadith ambazo zimekuja ni hadithi adhimu ambayo madaru al-Islam, Uislamu umezunguka katika mambo haya. Jamaatul ulama wamesema innahu ahadu arba'a al-Islam. Kuna hadithi nne zimekusanya dini yote. Hadithi hizi nne, dini yote ya Kiislamu inarudia katika hadithi hizi nne. Moja katika hadithi hii ni ad-dinu nasiha, na moja miongoni mwa hadithi hii ni innamal a'malu binniyat, na miongoni mwa hadithi hii ni hadithi tuliyosoma wiki iliyopita, hadithi ya Nu'man ibn Bashir, innal halala bayyin wa innal harama bayyin wa bainahuma umurun mushtabihat. Hizi hadithi takriban nne, dini ya Kiislamu inarudia katika hizi hadithi, na hii ni ufahamu kubwa sana ili waliokuwa nao ulama wakisema mwenye kufahamu hadithi hizi nne atakuwa amefahamu dini yote. Na naam, hii ufahamu pia baadhi ya ulama wanataja baadhi ya sura katika Qur'an. Mathalan, Alimamu Shafi'i rahimahullah asema Suratul Asr, mwenye kujua Suratul Asr manake akaifanyia amal Suratul Asr, basi atakuwa amefahamu Qur'ani yote na dini yote. Maana qasir, ukiangalia hiyo sura ni fupi. Allah subhanahu wa ta'ala asema bismillahir rahmanir rahim wal asr. Allah anaapa kwa wakati, asr umuman, na baadhi wamefasiri ni wakati wal asr, na wengine wamefasiri no, it's time in general, kwa wakati, kwa zama. Innal insana lafi khusr, kwa hakika wanadamu wote, all human beings wako katika hasara, illa isipokuwa atakayekuwa na haya mambo manne, illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasaw bilhaq watawasaw bisabr. Ukifanyia amali haya mambo manne hauko katika hasara, ukiwa na iman, ukiwa na amalan salih, ukiwa na tawasaw bilhaq, ukiwa na tawasaw bisabr. Hebu leo nenda ukasome sura hii uifahamu. Kama kuna tafsiri utakusikiza, ingia kwa YouTube uisikize, uifahamu, na utashangazwa namna, yani subhanallah, sura hii imekusanya dini yote, na hii ni ufahamu ambayo Allah amewapatia ulama. Kwa hivyo Al-Imam an-Nawawi rahimahullah asema hadha hadith adhimu shan, hadithi hii ad-dinu an-nasiha ni hadithi ambayo ni adhim, ni jambo kubwa tukufu. Wa alayhi madaru al-islam, na Uislamu, mafundisho ya Kiislamu imerudia katika hadithi hii. Wa amma ma qalahu jama'atan min al-ulama innahu ahadu arba'i al-islam, hii ni moja katika robo ya Kiislamu, hadithi dini ya Kiislamu, hadithi nne. Al-ahadithu al-arba'a allati tajma'u umuru al-islam, ni hadithi nne ambazo zimekusanya mambo au mafundisho ya dini ya Kiislamu kwa jumla. Maana din ni dini ya Kiislamu, inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam. An-nasiha hiya al-ikhlas Wa badli alwus'i fi iradati alkhair, ni kuwa mukhlis, kuwa pure. Mukhlis bimaana uko pure, hauchanganyishi na kitu chochote. Na katika hii nasiha hiya badli alwus'i fi iradati alkhair, ni katika kufanya mambo ya kutakia watu khairi, ima kwa mazungumzo ama kwa vitendo, si kwa ajili yako purely, unafanyia watu wengine ima kwa maneno ama kwa vitendo. Ndio maana tunasema saa zingine nasiha, mpe nasiha, yani mzungumzie, mweleze, mpe mwelekeo, lakini humpatii kwa ajili yako, ni kwa ajili yake. Na hadithi hii tukiangalia maana nasiha, ziko maana nyingi, lakini nitachukua maana moja ya baadhi ya ulama waliotaja. Wasema Al-Imam Ibn al-Athir asema katika kitabu chake An-Nihaya, an-nasiha kalimatun yu'abbiru biha an jumlatin hiya iradatu al-khairi lilmansuhi lah. Hii ni neno ambalo unalolikusudia kutakia watu mazuri na kutakia watu khairi. Kwa jumla nasiha ni. Ama asli katika nasiha inatokana na neno an-nush, wa hiya khalasa, ni kuifanya jambo kwa ikhlas na huchanganyishi na kitu nyingine. Ad-dinu nasiha, kumaanisha dini hii ni kunasihiana, hakuna kufanya na khiana, lazima tunasihiane. Na dini hii yote imerudi katika kunasihiana na kutakiana mazuri na kukumbushana. Na katika ad-dinu nasiha qulna liman qala sallallahu alayhi wasallam lillahi wa likitabi wa lirasulihi wa lia'immati almuslimina ammatihim. Kundi tano Allah Mtume sallallahu alayhi wasallam ametaja kundi tano: lillahi wa likitabi wa lirasulihi wa lia'immati almuslimina wa li'ammatihim. Five groups. Au Allah ametaja vipengele vitano. Ama nasihatu lillah, ama nasihatu lillahi ta'ala, ukisema nasiha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu au nasihatu lillah, wamfanyia Mungu nasiha, si ati kwamba unamuadvise Mungu, waliyadhu billah. Inayokusudiwa ni kwamba al-imanu bihi, umwamini yeye peke yake. Kando na hayo, wanafi shirka an au wanafi shariki an, kwamba uamini hakuna mwingine anayestahiki kuabudiwa isipokuwa yeye, na wote wanaoabudiwa hawafai kuabudiwa, wanaabudiwa kwa makosa. Juu yake watarki al-ilhadi fi sifati, na kuamini sifa zake, na wala usikatae kwamba Mwenyezi Mungu yuko na sifa kadha na kadha na kadha. Wasfi bisifati al-kamali wal-jalali kulliha, sifa zote njema zilizokamilika zilizokuwa tukufu ni kuwa msifu naye Mwenyezi Mungu. Watanzihu subhanahu wa ta'ala min jami'i an-naqais, na kumtakasa Mwenyezi Mungu kutokana na kila aina ya upungufu. Kumtakasa Mwenyezi Mungu kutokana na kila aina ya upungufu. Ukisema subhanallah, bimaana Mwenyezi Mungu ametakasika. Ndio maana katika Qur'ani mtu akitaja aibu anayemnasibisha kwa Mwenyezi Mungu utaona subhan, waqalu ittakhadha arrahmanu walada. Ukiona Allah subhanahu akisema kwamba Mwenyezi Mungu, wanasema kwamba Mwenyezi Mungu ana mtoto, wewe watakana useme subhana, ametakasika, kwamba Mwenyezi Mungu hana upungufu. Na katika nasiha lillah ni kufuata maamrisho yake na kuepukana na makatazo yake na kupenda kwa ajili yake na kuchukia kwa ajili yake. Wampenda mtu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na wamchukia si kwa ajili yako, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wamleta karibu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na unamweka mbali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wampatia kitu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wamkataza kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wewe muamala wako ni yule ambaye Mungu amekwambia umlete karibu, unamleta. Yule ambaye Allah amekwambia umweke mbali, unamweka mbali. Unayempenda wampenda kwa ajili ya Allah, unayemchukia wamchukia kwa ajili ya Allah, unayempatia wampatia kwa ajili ya Allah, unayemkataza wamkataza kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii al-Imam Ibn al-Jawzi rahimahullah asema an-nasihatu lillahi azza wa jalla almunadhalatu an dini walmudafa'ati an al-ishraki bih. Katika kumnasihisha Mwenyezi Mungu ni kusimamisha dini yake na kadhalika kupinga yule ambaye anayempinga dini yake. Hii ndo an-nasiha lillahi kwa jumla.
Kisha an-nasiha lillahi wa likitabi. Kwa nini hakuleta rusul? Qulna liman? Qala lillahi wa likitabihi wa lirasulihi wa lia'immati almuslimina wa ammati. Ametanguliza likitabi kabla lirasuli. Husemekana Imam Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi asema ni kwa sababu kitabu kitabakia na mitume wataenda, ndio maana kakatanguliza kitabu. Na kitabu cha Mwenyezi Mungu utaifanyia nasiha namna gani? Ama nasihatu likitabi falimani bihi bi annahu kalamullah, kwamba ni maneno ya Allah, wa tanziluhu, na yeye ndo ameshukisha Mwenyezi Mungu. La yushbihu shay'un min kalami alkhalq, maneno yote unayoleta hakuna maneno bora kuliko maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yaqdiru ala mithli ahadin min alkhalq, na hakuna mtu yaweza kuleta mfano wa Qur'ani na kuiadhimisha Qur'ani. Thumma ta'dhimuhu wa tilawatuhu haqqa tilawati. Katika nasiha likitabihi ni kuisoma Qur'ani, katika nasiha ni kuisoma al-Qur'an. Kando na kuisoma Qur'ani ni kuisoma sawa sawa, si kuisoma vile unavyotaka, waivunja vunja mahali ya kasra waweka dhamma, mahali ambapo hufai kusimama unasimama, harfu unabadilisha. La, kuisoma vile inavyotakikana. Wa tahsinuha wal khushu' indaha, na unapoisoma unaisoma kwa sauti nzuri na katika hali ya unyenyekevu. Na kando na hayo kuifanyia amal yale ambayo unayosoma na kuiamini. Hii nasiha likitabillah ni kuamini ni maneno ya Allah, ni kuamini kwamba nimeshukishwa kutoka mbingu kupitia Jibril alayhi salam, ni kuamini kwamba maneno haya hakuna mfano wake, ni kuamini kwamba maneno haya hakuna anayeweza kuileta mfano wake, ni kuamini kwamba haya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kuisoma kwa njia nzuri vile Mwenyezi Mungu anavyotaka, na kuifahamu na kuifanyia amal na kuamini yale ambayo unaambiwa katika Qur'an. Je, wako watu ambao wanaosoma Qur'an wanashaka na Qur'ani? Naam, wametokezea baadhi ya watu wachache. Tuona mtu asema Qur'ani hii mimi nina shaka nayo. Hii itakuwa si nasiha likitabillah, lakini uamini kwamba ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Imam Ibn Uthaymeen rahimahullah ametaja njia sita ya kuwa nasihatu likitabillah. Jambo la kwanza, adhabu anhu, kuitetea Qur'an. Kuitetea Qur'ani, watu wasije kuibadilisha maana au kujaribu kuifasiri kimakosa. Kwa nini? Kwa sababu Qur'anu hamalatul wujuh. Qur'ani mtu anaweza kuifasiri vile anavyotaka. Mtu ikiwa nia yake si nzuri, anaweza kuifasiri Qur'ani vile anavyotaka. Suluhisho iko wapi? Mtu akileta maana ya aya hii inamaanisha hivi vivi au inamaanisha vile, tunamwambia je, hivi ndo masahaba walifahamu ama ni ufahamu upya umekuja nao? Kwa sababu mtu yeyote anaweza kuja akaipatia tafsiri, akijua Kiarabu anaweza kuipatia tafsiri maana tofauti tofauti. Kitu ambacho nitawahusia daiman wa abada, ukitaka kufuata dini yako usalimike, always ask yourself, daiman jiulize, je, hivi ndo masahaba walifahamu na qurunul mufaddala ambayo ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema khairul quruni qarni thumma alladhina yaluna au thumma alladhina yaluna. Karni bora au the best of generations katika ummatu Muhammad ni generation yangu ambaye mimi na masahaba, kisha wanaokuja baada yao, kisha wanaokuja baada yao. Sasa mtu akikupatia tafsiri au maana ya Qur'ani, jiulize, je, hii ni tafsiri iliyopatikana katika ufahamu wa masahaba waliokuwepo? Je, dini hii ilikuwepo katika qurunul mufaddala? Kama haikuwa katika wakati ambapo the best of generations walikuwa ni hawafanyi, vipi itakuwa dini leo? Ikiwa haikuwa ni katika dini zama hizo, haiwezi kuwa katika dini zama hii. Nafikiri imeeleweka. Kwa hivyo ni kuitetea Qur'ani na kuilinda na kuamini yote yanayokuja katika Qur'ani na kufuata maamrisho ya Qur'ani na kuepukana na makatazo yake, na pia ujue ya kwamba hukumu ya Qur'ani ndio hukumu bora. Qur'ani ina hukumu baina watu. Watu wanapoteta, watu wanapokosana, tunarudia katika Qur'an. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasuli. Ila Allahi, yani sasa tunarudia katika maneno yake. Sasa mtu mnapokosana ukaambia njoo tuhukumiane kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu, akasema la, wacha sisi tukahukumiane kwingine, atakuwa amefanya makosa makubwa. Madamu Qur'ani option iko na kesi mmeitana, njoo tu, wazee wamekaa, ulama wameitwa, tuhukumiane kwa Qur'an. Mtu asema la, mimi nataka kwenda kotini, atakuwa amefanya makosa makubwa sana. Haitakuwa nasiha lillahi wal kitabi. Katika kuamini ni kuamini kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah, ameyazungumza yeye mwenyewe. Kwa nini Qur'ani inaposomwa kwa mashetani hukimbia? Kwa nini Qur'ani inaposomwa kwa waovu huwachoma? Kwa sababu Qur'ani hii unaposema Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina as-siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Hivi hivi hii Qur'ani Allah ameizungumza hivyo hivyo. Adhim, ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa katika nasiha likitabillah ni kuamini an tu'mina bi anna hadha alquran kalamu Allah azza wa jalla hurufuhu wa ma'naha, kuamini kwamba Qur'ani hii hizi hurufu na maana yake vile ilivyokuja, takallama bihi haqiqatan, Allah ameizungumza kwa haqiqa, watalaqahu Jibril min Allah azza wa jalla, na Jibril akaipokea kutoka Allah subhanahu wa ta'ala, akashuka nayo, wanazala bihi ala qalbi nabii sallallahu alayhi wasallam, akaja akawa ni mwenye kumsomea Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa akisomewa Qur'ani alikuwa akifanya bidii aishike aya aishike mpaka Mwenyezi Mungu akamwambia usiwe na wasiwasi, la tuharrik bihi lisanaka litajala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'ana. Allah akamwambia mtume wake usikimbilie, yani usiwe ni mwenye kutaka kushikwa kwa ulimi, usiwe na wasiwasi, because Jibril akisoma aya ni kama vile mwalimu anakuja kumsomea mwanafunzi, anamwambia haya, Allah amesema hivi. Sasa wewe unajaribu kumemorize, kabla huja memorize ashaleta aya nyingine. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam akaambia usifanye hivyo, usikuwe ni mwenye kushindana kwa ulimi ukifikiri kwamba utasahau. La, hautasahau, tutakukusanyia katika moyo wako, jam'ahu wa Qur'an, katika moyo wako. Kwa hivyo hii kujua katika nasihatu lillahi walikitabi. Ama nasihatu lirasulihi, mfano wake ni kama nasihatu likitabi, kuamini aliyekuja nayo yote Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumheshimu Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumtukuza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata masahaba ridwanullahi alaihim walikuwa wakifundishwa adabu, wakienda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wengine walikuwa hasatan wale ambao walikuwa wametoka badia, walikuwa na tabia ambayo si tuweza kusema lugha leo, si tabia ya kistaarabu. Walikuwa kijana, walikuwa katika hali wakimwona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akizungumza, walikuwa wakizungumza kwa sauti ya juu mbele yake, mpaka Allah akashukisha aya akamwambia, you don't deal na mtume wangu namna hiyo. Mpaka Allah akasema, ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sauti an-nabi, msinyanyue sauti yenu juu ya sauti ya mtume wangu. Bali Allah subhanahu wa ta'ala akafundisha masahaba, mnapomwita mtume wangu msimwite kama mtu mwingine, fulani. La taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'ai ba'dikum ba'dha. Allah anaambia masahaba, anafundisha wabedui waliokuja, nyinyi mnapomuita mtume wangu msitane kama mnavyoitana baina yenu. Huu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Katika nasihatu li rasuli ni kumtukuza na kumheshimu na kumpatia cheo chake na kumpenda na kuamini anayosema ni kweli na kufuata vile anavyokuamrisha na kuepukana vile anavyokataza, na uamini hakuna mfano bora katika maisha yako kama mfano wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. An-nasihatu li rasuli, Al-Sheikh Ibn Uthaymeen asema tajridu al-mutaba'ati lah, uamini ya kwamba mimi simfate mwingine isipokuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika mambo yako yote. Yani he's a living example, Alipoulizwa Aisha radhiyallahu anha umm almu'minin, alipoulizwa kaifa kana khuluqu, alikuwaje bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tabia zake, mwenendo wake, akasema khuluquhu alquran, tabia zake ilikuwa ni Qur'an. Yani yote unaona katika Qur'ani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiitekeleza, alikuwa ni Qur'ani inayotembea juu ya ardhi, a living example. Sasa wewe watakana usimfuate mwingine isipokuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika mambo yako yote, usimwige mwingine. Wallahi hakuna shida itakayokupata ukamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa namna alivyokuja nao vile vile, ila shida yako itatatulika, ima kwa mafundisho yake au kwa vitendo vyake au kwa tabia yake. Ukimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam shida zako zitatatulika, bali utafanikiwa duniani na utafanikiwa akhira. Allah subhanahu wa ta'ala asema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Kwa hivyo ni kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika nasihatu li rasuli, you don't choose any other example. Mfano mkubwa utakaichagua ni mfano wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inshallah twatia nia, sio nia ya kufanya nini? Kuna watu wengine walikuwa wamesinzia, watashtuka. Hatutoki siku tatu tablighi, msiogope. Twatia nia kwamba hatutawahi kumwiga mwingine na kwamba maisha yetu yote sisi tutamfuata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam in every aspect, namna alivyokula, namna alivyolala, namna alivyokuwa mwenye kukaa na watu. Always ask yourself, mtume alifanya vipi? Bali mmoja katika mambo ambayo yatakusaidia unapokuwa mume, kwa wale ambao hawajaoa ama kwa wale ambao wameoa, ni kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam katika nyumba yako. Simple things, vitu vidogo. Kabla kuingia nyumbani, wapiga mswaki, usiingie na harufu mbaya. Kwa nini? Kwa sababu siku nzima yuko na watu. Ukitoka alikuwa akimbusu mke wake, akimwacha mke wake katika hali nzuri. Usitoke nyumbani kama mke hana raha, mridhishe, kwa sababu utakuwa away the whole day. Bali baadhi wengine husafiri na wakawacha wake zao hawana raha na wao. Yani simple things. Mtume sallam atufundisha hata katika mambo ya subhanallah, hata katika mambo yanayokuwa baina mume na mke. Asema Mtume sallam, mmoja wenu akimwendea mke wake asimwendee kama mnyama, kama mbuzi anaparaga. Lazima mtu afanye utangulizi. Nafikiri mwafahamu, sio? Sheikh Juma Amir asema unatafuta network, unapitia kila mahali. Kwa hivyo sunna hiyo hata katika mambo ya ndoa, subhanallah, mfano mzuri in every aspect. Wallahi thumma wallahi, hautamwiga Mtume sallam katika maisha yako. Wajua wengine tunapanga tu kumfuata Mtume katika swala sunna, katika kuswali rakaa 12 kwa siku za sunna, kuswali duha. La, it's beyond that. We amua kwamba utamwiga Mtume sallam katika kila jambo. Wallahi Mwenyezi Mungu atakupenda, mtume wake atakupenda, watu watakupenda, mke wako pia atakupenda, familia yako atakupenda, wanadamu watakupenda. Na Allah akikupenda ushafanikiwa. Qul in kuntum, shart, ikiwa kweli nyinyi, in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah. Simple formula. Waambie Muhammad, hawa ikiwa kweli wanasema wananipenda mimi Mola wao, wanampenda Allah, basi waambie fattabi'un, waambie wakufuate wewe, yuhibbukum Allah, Allah atawapenda. Wallahi kumfuata mtume ingekuwa hakuna khairi isipokuwa hii peke yake, kwamba Allah anakupenda ingekuwa imetosha, sio? Fakaifa na itakuwa ni zaidi ya hapa. Kwa hivyo ni kuamini pia vile alivyotufundisha, usiwe na shaka. Kama vile hauna shaka na Qur'ani, usiwe na shaka na mafundisho ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kuna watu ambao kwa bahati mbaya pia wao wamekuwa na shaka na mafundisho ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Bali Mtume sallam alionya, asema utaona watu wamekaa ala al-arika, wamekaa juu ya viti vao viko juu, wakisema haya maneno hatukubali, kama haiko kwa Qur'ani sisi hatukubali, kama iko kwa Qur'ani hadithi hii tunakubali. A'udhu billah. Kisha Mtume sallam akasema ala innama utitu alqur'ana wa mithla, kwa hakika mimi nimepewa Qur'ani na mfano wake. Mfano wake bimaana as-sunna, al-ahadith as-sahiha. Ndipo Mtume sallam anapozungumza, anazungumza maneno yake yote ni wahi, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kwa hivyo ni kuamini kama vile unavyoamini Qur'ani hauna shaka nayo, kadhalika uamini sunna zake na mafundisho yake, na ufuate vile alivyokuambia, uepukane na yale aliyokataza, na uamini yale ambayo aliyokuja nayo, lazima tuifanyie amal. Tayib, an-nasihatu lillahi wa likitabi wa lirasuli wa lia'immati almuslimin. A'immati almuslimin imepewa maana mbili. Maana kwanza ni alulama, maana ya pili alumara, wa hadha huwa al-adhhar. Alumara ni viongozi, walulama ni wasomi. Na a'immati almuslimin wa amati, sawaan wawe ni ulama ama wawe ni umara, muawanatum ala alhaq, kushirikiana na viongozi na kushirikiana na wasomi katika yale ambayo waliokuja nao katika haki. Kiongozi akisema tufanye hivi na ni haki, utamsupport. Sheikh au alim amesema hivi na ni haki, utamsupport. Wa ta'atuhum fi, na kuwasikiza taa, kuwafuata vile wanavyokuambia. Watadhkiruhum bih, na pia kuwakumbusha. Watambihuhum, na kuwatanabahisha, kwa sababu hawa ulama au umara, viongozi wote ni wanadamu, wanateleza, wanakosea. Usiseme nitamwambia vipi, usiseme kwamba ana ilmu kunishinda, usiseme kwamba ye ni kiongozi yuko na mawaziri walikuwa wamkumbushe. La, kama ameteleza na uko na access, uko na njia ya kumfikia huyo waziri, uko na njia ya kumfikia uko na njia ya kumfikia kiongozi, utaeleza. Katika mambo ya kustajabisha, kuna miaka ya nyuma baadhi ya viongozi wa Kiislamu katika nchi ya Kenya walikuwa wakienda wakichangisha katika kanisa, kisha baadaye wanapiga magoti na wanaombewa. Na hii ni kufru, ni ukafiri hali ya juu, bali huenda ikamtoa mtu katika Uislamu, waliyadhu billah. Kwa sababu dini, inna dina inda Allahi lislam, dini ambayo inakubalika ni Uislamu. Waman yabtaghi ghaira alislami dinan falan yuqbala minhu, atakayetafuta dini tofauti na dini ya Kiislamu Allah hakubali, Allah will never accept it. Sasa wao kwenda kanisani kuinama na kupiga magoti na kuwekewa mkono na padri au pasta au Biblia weke juu ya vichwa vao, hii ni kufur. Sasa kuna mmoja niliwahi kumwona mwaka wa 2016, nilipata fursa nikamuita, nikasema maadamu nimekutana naye wacha nikae naye nizungumze. Alipokuwa yatoka nikamuita kando, kamwambia nataka kuzungumza naye kwa dakika 3. Ambia sawa Sheikh. Sasa hiyo bado alikuwa ni Sheikh mdogo, si sasa. Nilikuwa nimetoka Mombasa, nimekuja hii Journey of Faith conference, the first time nilikuja Nairobi Journey of Faith. Nikamwambia nitakwambia kitu na kuomba usichukulie vibaya, wewe ni mtu mzima, unaweza kunizaa, mimi ni kama mtoto wako. Sitawaambia ni nani kwa sababu itakuwa ni fedheha. Nitakwambia kitu kwa ilmu ambaye Allah alinipatia, nitakufaa nayo. Je, wajua kwenda kanisani, wewe kwenda ukapiga magoti ukaombewa, je, unajua kwamba hiyo ni ukafiri na inakutoa katika Uislamu? Je, unajua ya kwamba hii ni hatari, wewe ni kiongozi na unaweka mfano mbaya? Je, unajua? Akaambia kweli nimesikia na ni makosa na nimemtubia Mwenyezi Mungu na ulama wamenikalisha na sitarudia tena, na wallahi mpaka leo hajarudia tena. Kwa hivyo hawa viongozi lazima wakumbushwe, lazima wakumbushwe, lazima watanabahishwe, lakini kwa uslubu nzuri, kwa heshima na si kwa hadharani, kando.
Ukimwambia mtu kitu kando peke yake, you choose the right time, the right place, the right words, na uwe na ikhlas, Allah huenda akaleta taufiki yake. Wachagua maneno mazuri, sehemu nzuri, wakati mzuri, kisha ufanye hii kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hata awe ni mtu aina gani, kidogo itamgusa. Akanambia nashukuru na wallahi sifanyi tena, bali wengine wamenieleza lakini sirudii tena, na wallahi mpaka leo hajarudia. Sasa lazima watu waambiane ukweli, watawasau bilhaq. Ikiwa mimi sitamwambia ukweli, nitakuwa ni katika hasara ambayo Allah amesema innal insana lafi khusr, wanadamu wote kwa katika hasara illa isipokuwa wale ambao watakuwa na sifa nne. Miongoni mwa hii sifa ni atawasau bilhaq. Lazima tuambiane ukweli, sawaan wawe ni viongozi wawe ni wasomi. Je, unaweza kwenda kumwambia Sheikh makosa yake? Utaenda utamtanabahisha, utatafuta wakati mzuri, sehemu nzuri, utachagua maneno mazuri na utamwomba Mwenyezi Mungu maneno unayomwambia yaingie katika moyo wake, kwa sababu yale ambayo yanayotoka katika moyo itaingia katika moyo, yale yanayotoka kwa ulimi itaangukia masikio, haitaingia moyo. Kwa hivyo dinu nasiha liaimmati almuslimin. Hii uslubu wa sisi kusema fulani hivi, kiongozi fulani hivi, nani amemwendea, nani ameenda kampa nasiha? Lazima tuandikie nasiha. Sheikh Ibn Baz rahimahullah alikuwa akiandika barua kwa hawa viongozi, alikuwa akiwapatia mwelekeo, na ni zama hizi mpaka kuna mmoja alikuwa akimwandikia barua aache kuuza vitu vya haramu katika mji wa Riyadh. Mpaka ilipofika barua ya 40, si mara moja, ilipofika barua ya 40 ndipo yule mtu akatubia Mwenyezi Mungu. Adinu nasiha aimmatil muslimin, viongozi na ulama. Aimmatil muslimin imefasiriwa al-umarau wal ulamau, viongozi na wasomi. Kwa hivyo an-nasihatu li aimmatil muslimin muawanatihim ala al-haq, kuwasaidia katika haq, wa ta'atuhum fi, na kuwatii viongozi na ulama katika mambo ya sawa. Kwa nini tunasema mambo ya sawa? Kwa sababu ikija katika makosa hakuna kumtii, kuna qaida, kuna hii qaida nataka muiweke katika akili yenu, wala musiwahi kusahau. La ta'ati al-makhluq fi ma'siyati al-khaliq, hakuna kumtii Allah ili hali huku wa muasi nani? Wa muasi Allah subhanahu wa ta'ala. Wadua lahum bitawfiq, kuwaombea viongozi na kuwaombea ulama. Niulize swali, nani hapa ashai kuombea kiongozi wake? Nani ushai kumwombea kiongozi wako? Kusema ya Rabbi, huu kiongozi mhifadhi, muongoze katika haki. Have you ever prayed for him? Kama umeombea kiongozi alhamdulillah, lakini kama hujawahi rekebisha, kwa sababu hawa ikiwa hatuwaombei na nasiha hatuwapatii na hatuwasikizi, watakuwa ni wabaya kwetu, watatusumbua. Kwa hivyo kuwaombea pia viongozi. Tayib, na wanapokosea kuwakosoa. Aimmatil muslimina. Ama nasihatu li'ammatil muslimin, ammatil muslimin ni watu waliobakia Waislamu. Kwa hivyo imefika nukta ya tano ya mwisho, lillahi walikitabihi walirasulihi waliaimmatil muslimina wa ammatihim. Amma ni watu waliobakia ambao si viongozi wala si wasomi. Ammatihim, ammatil muslimin, katika nasiha ni kuwapendea yale ambayo unayopendea nafsi yako, kuwatakia wazuri Waislamu wenzako. Ukitaka kufanya nasiha Waislamu wenzako, uwatakie mazuri yale ambayo unayojitakia katika nafsi yako, uwatakie kila Mwislamu, kando na kuangalia kabila ya mtu, rangi ya mtu, tabaka ya mtu. Yani vile wewe unavyotaka kufanikiwa, umtakie kila Mwislamu afanye nini? Afanikiwe. Wayakrahu lahum ma yakrahu li nafsi, na usitamani yawafikie yale ambayo hutaki yakufikie wewe. Mathalan, wewe hutaki upatikane na njaa, kadhalika usimtakie mwenzako njaa. Wewe hutaki kuwa mgonjwa, kadhalika usimtakie mwenzako maradhi. Wa halum majara, na mifano ni mingi. Mazuri watakie na mabaya usiwatakie. Wayashfaq alaihim, na kuwa na huruma na Waislamu.
Na wayarham saghiruhum, hasatan kuwa na huruma na wadogo. Wayuwaqiru kabirahum, na Mslamu yoyote ambaye ni mtu mkubwa lazima umheshimu. Mslamu yoyote ambaye ni mkubwa, Mslamu yoyote ambaye ni mdogo lazima umhurumie. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, laisa minna man la yarhamu saghirana wala yuwaqiru kabirana. Mtume sasa asema si mmoja wangu, is not amongst us, huu si katika wangu, hayuko katika kundi langu, wale ambao hawana huruma na wadogo wala hawana heshima kwa wakubwa, hawana huruma kwa wadogo wala hawana heshima kwa wakubwa. Katika nasihatu liamati almuslimin ni kuwaheshimu Waislamu, mtu mzima unamheshimu, tawqirihim, na kuwapatia heshima na hadhi. Bali hata saa zingine akikuzungumzisha vibaya unanyamaza, humjibu. Kwa nini? Kwa sababu ni mtu mzima na ni Mwislamu, unampa heshima yake. Sijui kama tuelewana. Kwa hivyo usishindane na watu wazima wala usiwakosee heshima watu wazima. Madamu ni Mwislamu na ni mtu mzima, unampatia heshima yake. Uko mahali umeona viti watu wamekaa, ameingia mtu mzima, si lazima awe ni familia yako, si lazima uwe unamjua, si lazima awe ni kabila yako, si lazima awe ni alim, si lazima awe ni sheikh, si lazima awe ni tajiri. The moment umeona huu ni mtu mkubwa, ni mtu mzima, enuka mpishe katika kiti akae, we simama. Na hii ndo katika heshima, kuheshimu watu wazima, nasihatu liamati almuslimin. Kando na hayo, wayahzunu lihuzunihim, Waislamu ikiwafikia shida inakuhuzunisha. Unasikia kuna watoto wameuawa sehemu fulani, unasikia waliyadhu billah kuna mtoto amebakwa, amerepiwa, inakuchoma. Hii ni katika nasiha, sisi ni famili moja. Unasikia ndugu zetu wako Falastini wanapigwa bomu, inakuchoma. Wayahzunu lihuzunihim wayafrahu lifarahihim, na Waislamu wakifanikiwa wewe pia unafurahi. Furaha ya Waislamu ni furaha yako, huzuni ya Waislamu ni huzuni yako. Ay, ikhwani fillah, na pia kuwalingania na kutaka washikamane na dini ya Allah. Kumalizia, Al-Imam Abu Umar ibn Salah asema an-nasihatu kalimatun jamia, nasiha ni neno ambalo limekusanya mambo mingi. Tatadhamanu qiyamu an-nasih lilmansuhi lahu biwujuhi alkhair wa iradatan wa fi'lan. Nasiha ni neno ambalo linamaanisha yule mwenye kutoa ile nasaha anakuwa ni mwenye kufanya mambo ya khairi na kuwatakia watu khairi kwa maneno na vitendo, kuwatakia watu mazuri kwa maneno na vitendo, sawaan Mwenyezi Mungu au kitabu chake au iwe kwa ajili ya mtume au iwe katika viongozi wa Kiislamu na wasomi au iwe katika watu wa kawaida, kuwatakia mazuri na kufanya bidii ile mazuri iwafikie. Kwa hivyo hapa itakuwa tumekwamia mwisho wa hadithi yetu adinu nasiha. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie ni wale ambao watakaofanya amal hadithi hii. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna 'ilma. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.